Hi everyone, I'm Gabriella. How are your Swahili listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready?
Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa afisi ya posta. Je, ataituma mfuko wake vipi? Habari, ningelipenda kuutuma mfuko huu Ujerumani.
Sawa, ungependa kuufuatilia mfuko huu?
Ndiyo, kuna vitu kadhaa humu ndani ambazo ni za maana sana.
Sawa, kama ni hivyo basi, unaweza utuma ukitumia huduma za hewani.
Sawa, itanigharimu pesa ngapi?
Nipe muda kidogo. Niwie radhi. Hii imezidi uzani wa kilo 20. Kwa hivyo, unaweza tu kusafirishwa kwa njia ya bahari. Unaweza tu kutumia mfuko kwa njia ya hewa kama ina uzani wa kilo 20. Je, unaweza kugawanya mara mbili?
Oh, sawa.
Njia yenye gharama ndogo kabisa na mwafaka ni kutoa kitu kutoka kwa mfuko huu ili uwe na uzani ulio chini ya kilo 20, alafu uitume ukiwa mmoja.
Sawa, kwa hivyo nitatoa hii na hii.
Oh, basi inafaa kuwa sawa.
Mzuri. Je, ataituma mfuko wake vipi? Mwanamke anaongea na mfanyikazi wa afisi ya posta. Je, ataituma mfuko wake vipi? Habari, ningelipenda kuutuma mfuko huu Ujerumani.
Sawa, ungependa kuufuatilia mfuko huu?
Ndiyo, kuna vitu kadhaa humu ndani ambazo ni za maana sana.
Sawa, kama ni hivyo basi, unaweza utuma ukitumia huduma za hewani.
Sawa, itanigharimu pesa ngapi?
Nipe muda kidogo. Niwie radhi. Hii imezidi uzani wa kilo 20. Kwa hivyo, unaweza tu kusafirishwa kwa njia ya bahari. Unaweza tu kutumia mfuko kwa njia ya hewa kama ina uzani wa kilo 20. Je, unaweza kugawanya mara mbili?
Oh, sawa.
Njia yenye gharama ndogo kabisa na mwafaka ni kutoa kitu kutoka kwa mfuko huu ili uwe na uzani ulio chini ya kilo 20, alafu uitume ukiwa mmoja.
Sawa, kwa hivyo nitatoa hii na hii.
Oh, basi inafaa kuwa sawa.
Mzuri.
Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.